Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na habari nyingine iliyokuwa nao mezani kwangu, unaambiwa ni vita kali kati ya Obrey Chirwa pamoja na Emmanuel Okwi haitomwacha mtu salama kabisa. Wengi tunafahamu jana Yanga ilipata ushindi mnono kabisa wa bao 5-0 dhidi ya Mbeya City, lakini unaambiwa kitendo cha mshambuliaji huyo wa Yanga Obrey Chirwa kufunga mabao matatu, yani hat-trick, Jumapili ya Novemba 19, 2017 ni cha pili kufungwa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu wa 2017 2018. Mfungaji wa kwanza wa hat-trick wa msimu huu alikuwa ni Emmanuel Okwi wa Simba ambaye alifunga mabao manne katika ushindi ambao waliupata bao 7-0 kwenye timu yao dhidi ya Ruvu Shooting mnamo Agosti 29, 2017. Chirwa amepiga mabao matatu wakati Yanga ikipata ushindi wa bao 5-0 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam dhidi ya Mbeya City. Mabao matatu yalimfanya Chirwa afikishe mabao 6 na kumfikia mshambuliaji wa Tanzania Prisons Mohamed Rashid. Ikumbuke kuwa ushindi huo ni ushindi wa kwanza mkubwa kwa Yanga katika mechi 5 zilizochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini pamoja na hivyo, Chirwa sasa anazidiwa mabao mawili tu na Emmanuel Okwi wa Simba ambapo ana mabao 8. Kwa maana hivyo vita ya kuwania ufungaji bora inakuwa ngumu kutokana na ushindi mkali ambao jana Obrey Chirwa ameupata. Upande wa Ibrahim Ajibu yeye ana mabao 5, lakini mchezo wa jana dhidi ya Mbeya City hakufanikiwa kupata bao hata moja. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Tembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.